Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo: mbivu na mbichi ya kinyang'anyiro cha uchaguzi wa urais nchini Kenya. Baadaye shehena iliyo na zaidi ya tani 23,000 za ngano inatarajiwa kung'oa nanga Ukraine kuelekea Afrika chini ya masaa machache. Kisha tunapigia kurunzi hatua hitajika za kuboresha na kuimarisha utoaji wa huduma za afya Afrika. Moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya, tuende kazi. Masalam na karibu katika toleo la leo, makala yanaangazia habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Niite Lynace Mwashigadi. Bado Wakenya wanasubiri matokeo ya kinyang'anyiro cha urais nchini Kenya ambacho yanatarajiwa kutangazwa wakati wowote sasa. Iwapo matokeo hayo yatapingwa, rais mpya ataapishwa mnamo Agosti 30. Hata hivyo, utawala mpya wa Kenya una masuala kadhaa ya kiuchumi ya kushughulikia kama vile kupanda kwa gharama ya maisha, ukosefu wa ajira na kuongezeka kwa deni la kitaifa. Aidha, kiwango cha mfumuko wa bei kimefikia idadi ya juu zaidi kwa miaka 5 na kufikia asilimia 8.3 mwezi Julai. Kulingana na Benki ya Dunia, uchumi wa Kenya unatarajiwa kukua kwa asilimia 5.5 mwaka huu, kiwango ambacho ni chini sana ikilinganishwa na ukuaji wa asilimia 7.7 ulionakiliwa kabla ya janga la corona. Viwango vya deni vya kitaifa pia vimeongezeka maradufu hivi karibuni na kufikia dola bilioni 70.2 huku serikali ikipanga kutumia dola bilioni 27.9 katika mwaka wa kifedha kulingana na bajeti iliyowasilishwa mwezi Aprili. Awali nimezungumza na Daktari Abraham Rugo Mrui, meneja wa shirika la International Budget Partnership nchini Kenya. Nilianza kwa kumuuliza, je, rais mpya atatakiwa kushughulikia mambo gani muhimu? Tumsikize.
Kuna mambo mengi ambayo rais lazima ashughulikie, lakini kwangu mambo matatu yatakuwa ya muhimu sana. Jambo la kwanza ni kuweza kuhakikisha ya kwamba chakula kinapatikana na cha bei nafuu. Kwa sababu kwa sasa kama unavyojua, chakula kiko bei ghali na sana, na pia hakipatikani katika supermarket nyingi hapa mijini. Hamna unga wa mahindi, na unga wa mahindi ni muhimu sana. Kwa hivyo chakula kupatikana na kwa bei nafuu itakuwa kigezo cha muhimu zaidi. Jambo la pili ni kuweza kuangalia kwamba uchumi, tumekuwa na wiki kama 3-4 hivi za kampeni kumalizika na uchaguzi, basi itakuwa ni muhimu ya kwamba watu wakaweza kurudi kazini na biashara nyingi ambazo mara nyingi wakati wa uchaguzi unakuta ya kwamba wale wawekezaji hawajishughulishi sana katika shughuli za kila siku, la ile investment. Kwa hiyo itakuwa ni muhimu ya kwamba kushughulikia ili kuweza kuhakikisha kwamba ule uchumi, economy imefunguliwa na wananchi wanaweza wakafanya biashara, wale wawekezaji wanaweza wakafanya biashara. Jambo la tatu na la muhimu ni ya kwamba kwa kweli ile program ya shule imeweza kutatizika, na program ya shule inapotatizika, hasa katika mwaka ambao kulikuwa na semester na term 4, kuna mambo mengi sana ambayo yanashikanishwa na wanafunzi kuwa shuleni, kama ile transport system, chakula ambacho kinakuliwa pale, wafanyikazi ambao wanafanya mahali pale. Kwa hivyo unakuta kuna economy kubwa sana ambayo inashikishanwa pamoja.
Na daktari, tumeona kwamba biashara zimeathirika pakubwa kutokana na uviko 19, vile vile vita vinavyoendelea baina ya Urusi na Ukraine. Labda katika hatua ya kufufua uchumi, serikali iangazie wapi, sio?
Ni kuhakikisha ya kwamba bei haswa ya mafuta, kuna ile diversification ya zile sources ambazo tunatumia katika energy, ili kwanza ikakuwa isikuwe ya kwamba ni bei ya mafuta, ni mafuta tu ambayo yanatumika kwa sana. Jambo la kuhakikisha kwamba wananchi wana kazi, kwa sababu pengine in the medium term haitakuwa rahisi kuweza kung'ang'ana na bei kulingana na vile iko katika kimataifa, lakini pengine ikikuwa muhimu ni ya kwamba kuhakikisha kwamba wananchi wanaweza wakafanya ile wanaweza wakajimudu kimaisha, wanaweza waka afford pengine kwa Kiingereza katika ile hali ya juu. Kwa hivyo itakuwa tight kidogo, kwa sababu haya sio mambo ambayo yanahusisha Kenya peke yake, ni mambo ambayo yanahusisha mataifa tofauti tofauti.
Naam, kwa sasa tupe macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Meli inayobeba zaidi ya tani 23,000 ya ngano inatarajiwa kung'oa ama kuondoka Ukraine kuelekea Afrika katika siku chache zijazo. Meli hiyo itakuwa ya kwanza kubeba nafaka kuelekea Afrika tangu Urusi kuvamia Ukraine mnamo Februari, na itakuwa inaelekea Ethiopia kupitia Djibouti. Hatua hii imefanikishwa na shirika la Umoja wa Mataifa la chakula WFP. Kampuni ya mafuta ya Saudi Aramco kutoka Saudi Arabia imetangaza faida kubwa zaidi kuwahi kuripotiwa katika kipindi cha robo ya pili ya mwaka. Faida ya kampuni hiyo iliongezeka kwa asilimia 90 kati ya mwezi Aprili na Juni kutokana na bei ya juu ya mafuta ghafi, hii ikiwa sawa na mapato ya dola bilioni 1 kila siku tangu Urusi kuvamia Ukraine mnamo Februari. Alafu hali ya utulivu imeshuhudiwa huku biashara zikifunguliwa tena huko Freetown ambako ni mji mkuu wa Sierra Leone baada ya maandamano ya wiki jana kuhusu gharama ya juu ya maisha na ukiukaji wa haki za kibinadamu. Mgomo uliokuwa umeanza mnamo Jumatatu uligeuka na kuwa machafuko ambapo raia 20 na maafisa watano wa polisi waliuawa. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC itakayoangazia hivi punde. Tunamulika hatua hitajika za kuboresha na kuimarisha utoaji wa huduma za afya Afrika. Tusonge mbele. Janga la COVID-19 limefichua mapungufu makubwa katika mifumo ya afya ya kitaifa ya Afrika na uwezo mkubwa wa kupima na kutibu ugonjwa huo pamoja na kufichua utegemezi wa Afrika wa nchi za Magharibi. Juhudi za ndani za kukuza uwezo hazijafanikiwa kama inavyothibitishwa na kampuni ya madawa ya Afrika Kusini Aspen ikitangaza kuwa imesimamisha utengenezaji wa chanjo za COVID-19 mwezi Agosti. Tangazo hili linajiri baada ya kiwanda hicho kukosa oda za kuzalisha chanjo. Sasa licha ya mipango ya Afrika ya kuchanja angalau asilimia 60 ya raia wake, imeweza tu kuchanja asilimia 5 kulingana na kituo cha magonjwa Afrika CDC. Mwishoni mwa mwaka jana, Umoja wa Afrika ulikuwa ukilenga kwamba angalau asilimia 60 ya chanjo zote zitakazotumika barani zitazalishwa ndani ya bara ifikapo mwaka 2040. Hadi sasa Afrika imepokea dozi milioni 924.7 za chanjo huku chanjo milioni 638 zikitumika. Aidha, dozi milioni 450 za chanjo zilizokuwa zizalishwe kwa mwaka na Aspen zingetumika barani Afrika pekee. Na awali hata hivyo, kumradhi, hatua hii inawacha wapi mpango wa Afrika wa kuwa na uwezo wake wa uzalishaji? Kujibu hilo, awali nimezungumza na Daktari Richard Mihingo, mkurugenzi msimamizi wa upatikanaji na usambazaji wa chanjo ya COVID-19 kutoka Gavi. Tumsikize.
Kufungwa kwa Aspen chain ya production ya vaccine in South Africa ni kitu imehangaikisha watu wengi. Ndio nchi nyingi katika bara la Afrika ilikuwa na matumizo kama wataweza kupokea chanjo inatokea kwa hiyo production, lakini kitu tunaweza tukasema ni kama tunatumika na wenzetu wa African Union, Africa CDC, but na watu wengi wanashirikiana ku improve production ya vaccine in Africa, kuweka kwa sure kama nchi zingine tunaweza kuwasaidia kutoka kusema kama vaccines inaweza kutengenezewa kwa baraka la Afrika na inaweza kutumikizia in nchi zingine.
Kupitia muungano wa bara Afrika, mataifa barani Afrika yalikuwa yanunue chanjo zake katika kiwanda hiki, lakini tumeona kwamba hitaji kidogo barani Afrika. Labda bara la Afrika linanunua chanjo zake kutoka wapi?
Nchi mingi katika bara la Afrika zimepokea chanjo imetokewa kwa COVAX Initiative. COVAX ni initiative yenyewe Gavi ina lead pamoja na wenzetu wa WHO, UNICEF. So tumeweza kusupply karibu 680 millions ya doses za chanjo ku nchi 46 in Africa.
Lakini nchi zingine zimeweza kupokea chanjo zao katika bilateral deals, imeweza kupitikana katika nchi hizo na nchi zimepatia chanjo kwa ya free. Lakini tumeweza kusema kama hivyo Africa CDC imetumikisha the mechanism ilitia in place, imeweza nayo kusaidia nchi ku access vaccine. So the majority ya nchi kabisa imepokea vaccine, nikasema freely. Nchi kidogo kabisa nizo zimeweza kuuza vaccine kutoka ku budget yao.
Haya, idadi ya watu barani Afrika inatarajiwa kuongezeka maradufu ifikapo mwaka 2050 ikiwa ni zaidi ya robo ya watu wote duniani. Lakini ni changamoto kwa baadhi kama vile wakazi wa Congo Brazzaville ambao ardhi inazidi kuwa haba na watu wanajenga nyumba kwenye kilima kwenye ardhi ya bei nafuu. Lakini ujenzi huo pamoja na mvua kubwa inamomonya udongo na kuhatarisha maisha.
Emily Samba anaishi hapa pembezoni mwa bonde kubwa ambalo tayari limemeza sebule yake na karibu na chumba chake cha kulala alipokuwa amelala wakati wa mvua kubwa mwaka 2018.
Nilihisi wakati sebule ilipoanguka na nikahisi kuta zikipasuka. Bam, bam, nikasema oh, imekwisha. Mlango haukufunguka, nikapiga kelele na kupiga kelele hadi watu wakaja kunisaidia.
Mwalimu huyo mstaafu mwenye miaka 80 anakataa kuondoka huku sehemu ya nyumba yake ikiwa bado imesimama. Amepanda mianzi na mimea mingine kuweka udongo na hakuna uharibifu zaidi katika miaka 4 iliyopita.
Maji yanafuata njia tofauti sasa, na mvua inaponyesha hakuna mmomonyoko zaidi, lakini mvua inaponyesha sana, silali, naamka na kwenda nje ili kuhakikisha hakuna matatizo.
Mwaka 2018 serikali iliunda kikosi kazi cha kushughulikia tatizo la mmomonyoko wa udongo kwa bajeti ya dola za Kimarekani milioni 1.7. BBC iliziuliza wizara kadhaa ikiwa hii inatosha kukabiliana na swala hilo, lakini hadi sasa haijapata jibu. Watu wa eneo hilo kama Emily Samba wanasema wanapaswa kutegemea msaada zaidi kutoka nje au kutafuta suluhu zao wenyewe. Eneo hili huko Jir lilibadilishwa kutoka kongoro hadi mfereji wa zege kwa fedha kutoka kanisa la Marekani. Jumuiya nyingine kama vile Sit DC Sept zinategemea masuluhisho ya muda na ushauri wa wataalamu wa kujitolea.
C'est une action d'urgence, sinon ça allait continuer.
Hizi ni hatua za dharura, la sivyo mmomonyoko ungeendelea. Idadi ya watu haiwezi kusubiri jiji au mamlaka nyingine kuingilia kati.
Kabla ya wataalamu kuondoka, walimtaka Bwana Samba kukubali kuondoka endapo kutakuwa na mmomonyoko zaidi wa udongo.
Mwisho mwa Mitikasi hii leo, makala kutoka BBC ni Telidas Mwashigadi, Mola Kiridhia Ekamiadi nasi, lakini kwa sasa kwaheri.